Mtalii ukimwongoza akikuona huna peni, anakuona hapa nina mtu. Uwe na notebook, uwe na file japo dogo, japo wallet, uwe na mobile phone hata kama huitumii, uwe na map. Unaweza kwa mko field anakuuliza hapa tupo wapi. Sasa hivi unaweza kumuonesha kwenye simu, inaweza ikasaidia. Lakini kama huna vitu hivyo, akikuuliza hapa tuko wapi, because we are here in Jambiani, yeye anataka kujua hapa tuko wapi.
Kupitia mkutano wa leo, Hifadhi ya Taifa ya Jozani itafaidika sana kupitia kikao hichi kwa sababu mambo ambayo yamezungumzwa hasa ni ya masuala ya utalii na uhifadhi. Ni mambo ambayo sisi tunayafanya kila siku. Lakini kwa kuwa tumealika watembezaji watalii na sisi tunafanya utalii hapa Jozani, ni moja ya sisi kututangaza na kuweza kufahamu mambo mengi ambayo tunayafanya hapa. Kwa hiyo kikao hichi kimeweza kuwafahamisha, kuwapa uelewa zaidi kuhusiana na hayo.
Itapendeza mkitualika semina nyingine kwenye eneo tunayofanyia kazi. Yaani kwa mfano Jozani, tufanye study tour ya Jozani. Wataalamu watuelekeze, bwana tuko huu mtondoo. Maana sio, yani sisi kwa maana nyingine sio sie tu ndo tuwe wageni.
Nilikuwa nataka niwaulize wenzetu, kwa nini tumefikia hatua sasa tunaona matour guide wageni, lakini yeye ndo anakuwa tour guide, halafu mpaka Jozani, maana yake hujui atakaja lini, lakini ana guide yeye. Hili jambo limekuja kujaje? Labda tuangalie tumekosea wapi.
Tumeongelea kuhusu kufanya training ya Jozani ambayo pengine kwa watu wengine wamesema iwekwe kwa baada ya miezi 3 na vinginevyo. Kwa upande wangu mimi, tukisema tunaweka training kila baada ya miezi 3, it's mean mgeni ambaye tayari ashasoma au yuko chuoni ana uwezo wa kusoma. Kwa watu ambao wako chuoni hawajasoma kuhusu masuala ya Jozani, washaanza kufanya kazi alafu uje waambie kuna training ya miezi 3 ya kwenda sehemu fulani kusoma, kidogo inakuwa ni ugumu. Na wengi wao hawatohudhuria na tutaishia vile vile kupeana bad informations.
Elimu ilikuwa ni adimu kabisa kwa watembeza wageni ambao ndo wahusika wanaoleta wageni hapa, ambao wageni hawa wanapatikana kutoka Zato ambao ndo wanawapa wageni watembeza wageni, na sisi wameona umuhimu kuitwa kuja kupata elimu hii. Kwa kweli ni elimu nzuri na tulikuwa na hamu sana ya kupata nafasi kama hii ili iweze kutusaidia au kutujaliza katika ile elimu ambayo tumeipata katika vyuo vyetu. Lakini hii inahesabika kama ni field, tunaona na tunaambiwa na wenyewe tunaona. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutuita hii leo hapa kujumuika nao na kupata elimu hii. Asante.
Na nimefurahi sana kualikwa leo hapa Jozani Forest kwenye kikao cha asubuhi. Naona ni kikao muhimu sana kwa sababu tumechangia mawazo mengi na pia tumepata kujua mambo mengi zaidi tulikuwa hatujui kuhusu Jozani Forest. Na nashukuru sana waliotengeneza hii mazingira kwa ajili ya leo. Na pia nimesoma kwamba kuna mambo mengi yanatakiwa kuboresha hapa Jozani Forest. One of them ni digitalization. Na digitalization ni aina ya ukaguzi fulani inayotengenezwa, ni aina ya software ambayo nafikiri serikali pamoja na Jozani Forest wanaweza wakaitengeneza hii mazingira kwa ajili ya kufanya monitoring systems kwa ajili ya kuhifadhi eneo hii ya Jozani pamoja na misitu mingine hapa Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri hii ni muhimu sana kwa serikali na Jozani Forest waweze kupata fursa hii ya kutengeneza hii mazingira ya